Na hujambo mtazamaji popote unapotegea runinga unaienzi ya KTN. Kwa mara ya kwanza runinga ya KTN itaweza kuwaletea taarifa nyeti zinazowahusu wakazi wa eneo hili la Mathare. Wagombeaji viti mbalimbali kabla ya uchaguzi ujao wameweza kufika hapa na wananchi ama wakazi wa Mathare wataweza kupata fursa ya kuuliza maswali yao tata. Mdahalo ni mdahalo wa kipekee ambao tutazungumzia swala tata la usalama wa taifa na jinsi ambavyo viongozi watatatua shida hizi. Leo hii tumepiga kambi katika daraja ndogo la Mathare nyuma yangu, daraja ambalo sasa limekuwa kama daraja la kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila. Ni daraja ambayo kila mara uchaguzi mkuu unapokaribia, chuki za jamii mbili zinazozozana hubainika wazi. Kutufungulia ukurasa wa mdahalo wetu, tutawashirikisha wageni mbalimbali, miongoni mwao Gideon Mbuvi almaaruf Mike Sonko anayewania kiti cha useneta, Rachel Shebesh anayewania wadhifa wa kuwakilisha kina mama, Elijah Kanyi mwanasiasa mchanga anayewania kiti cha ubunge cha Mathare, Daktari Mustafa Ali mtaalamu wa masuala ya usalama, pamoja na wakazi wa Mathare ambao watauliza masuala yanayowakera. Vile vile tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Margaret Wanjiru na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, lakini hawakuweza kufika kwa sababu alikuwa na shughuli zingine. Hata hivyo, Maina Njenga baada ya kukubali mwaliko wetu alijiondoa dakika za mwisho. Kukupa taswira kamili ya hali ya usalama kwa ufupi, zaidi ya watu 200 waliweza kuuawa huko Tana River, maafisa 42 huko Baragoi, tishio la kundi haramu la MRC na mauaji ya kila mara yanayotekelezwa na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab. Hivi sasa tunapozungumza na wewe, maafisa wengine watatu wa polisi wameuawa huko Baragoi. Lakini kabla ya mdahalo wetu, hebu kwanza tuitazame taarifa ifuatayo kuhusu hali ya usalama wa taifa. Ni taifa la mtu mle mtu, taifa ambalo limeshuhudia mauaji mbalimbali ya kinyama kuanzia Tana River ambapo watu zaidi ya 200 waliuawa katika mashambulizi kati ya jamii mbili zinazozozana za Wapokomo na Waorma. Mashambulizi ya gruneti dhidi ya Wakenya katika maeneo ya Nairobi, Garissa na Mombasa. Mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kenya na hata maafisa wa kulinda usalama. Kenya sasa imegeuzwa na kuwa taifa la viongozi walalahoi wasiojali maslahi na usalama wa Wakenya. Kuonyesha wazi ya kwamba usalama wa taifa umegeuzwa na kuwa gumzo na hadithi za alfu lela ulela ni pale siku ya Novemba 10 mwaka jana, waasi zaidi ya 300 waliwavamia maafisa wa polisi na kufaulu kuwaua 42 huko Baragoi katika mlima wa mauti, Mlima Suguta. Walioponea makali ya risasi waliachwa kufa kwa jua kali na hata kuliwa na fisi mzima mzima. Aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere aliendelea kutoa ahadi zake finyu huku polisi wakizidi kudhalilishwa.
When we look at the police, we don't look at them like friends, the community angels who are coming to help us. We look at the police as enemies. When we see GSU, when we see the army, we sense trouble.
Security ya kuunga nyumba na watu wakufe kwa nyumba. What is?
Tukio hili lilionyesha wazi kuwa hakuna Mkenya aliye salama iwapo maafisa wa polisi wanaweza kuuawa katika hali hii ya kushangaza.
You cannot be on top of things when killings are taking place every now and then. You cannot be on top of things when you cannot even identify some of your own who died in Baragoi and their families have not been given the remains or even be shown or be told that this is a person who was part of the contingent. You cannot be on top of things when you have not recovered the 9 guns stolen.
Mashambulizi ya wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab dhidi ya Wakenya nayo Yalizidi kunoga baada ya jeshi la Kenya kuingia Somalia mnamo Oktoba 16 mwaka wa 2011 chini ya mwamvuli wa operesheni Linda Nchi. Tarehe 4 Novemba mwaka jana, mtu mmoja aliuawa huku watu wengine 14 wakijeruhiwa pale kanisa la Utawala huko Garissa liliposhambuliwa. Wiki mbili baadaye, bomu lililokuwa limetegwa ndani ya matatu ya Eastleigh ilisababisha vifo vya watu 7 na watu 11 kujeruhiwa vibaya. Disemba tarehe 5 na 7 mwaka huo huo, watu wawili waliuawa huku watu wengine 15 miongoni mwao aliyekuwa mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan wakijeruhiwa vibaya. Mjini Mombasa, vuguvugu la MRC lilichipuka, vuguvugu ambalo lilikuwa likidai kutetea suala la ardhi mjini Pwani na lililokuwa na kauli mbiu yake ya Pwani si Kenya. Ni katika vuguvugu hili ndipo watu kadhaa walijipata kubanwa, huku polisi wakitoa taarifa za mashambulizi zaidi walizodai kutekelezwa na wafuasi wa kundi hilo.
The government is very much alert, and we are here on the ground to ensure that they be relocated to where they belong. We will arrest them and indeed take them before court so that they are dealt with according to the law.
Vuguvugu hilo pamoja na mingine 33 yalipigwa marufuku na serikali na kutajwa kama vikundi haramu. Agosti 27 mwaka jana, mhubiri mashuhuri mjini Mombasa Sheikh Aboud Rogo akiwa na familia yake aliuawa kwa kupigwa risasi 16 mbele ya kituo cha polisi cha Bamburi na watu wasiojulikana. Licha ya madai ya maafisa wa polisi kuhusika na mauaji hayo, hadi kufikia wa leo polisi wameshindwa kuelezea ni nani hasa aliyemuua Sheikh Aboud Rogo. Hatua hii ilisababisha hali ya tafrani mjini humo. Mwingine aliyepitia makali hayo ni Sheikh Samir Hashim Khan aliyetekwa nyara na kuuawa na watu wasiojulikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Aprili mwaka jana. Kila kukicha visa vya uhuni na uhalifu sugu vinazidi kuchipuka na kugonga vichwa vya habari, huku serikali ikionekana kuyumbayumba pasi na kutatua suala hili nyeti. Licha ya kupigwa vita na maafisa wa polisi, bado kundi haramu la Mungiki linadaiwa kuzidi kuendeleza sera zake katika maeneo kama ya Mathare, Kibera, Embakasi, Kayole, Murang'a, Nyeri na maeneo mengine humu nchini.
I, David Mole Kimaiyo,
Huku uchaguzi mkuu ukiwadia, Inspekta Jenerali mpya wa polisi David Kimaiyo ana kibarua sihaba.
I'm 100% sure that we shall be able to have a free and fair general election on 4th of March 2013.
Huku siasa zikizidi kugonga vichwa vya habari, viongozi wakuu wa kisiasa wanaonekana kutojali na wanaojifanya kujali kufanya mabadiliko ndani ya idara ya polisi katika misingi ya kikabila au hata kulinda maslahi yao.
It's a huge problem in this country called ethnicity. And just the perception that so-and-so is from this ethnic group and therefore supporting so-and-so, which might not even be true, is enough to invite violence.
Kuna hofu kuwa idadi ya maafisa wa polisi nchini hawawezi kukidhi mahitaji ya kudumisha usalama wa wananchi wote kutokana na ukosefu wa vifaa spesheli, kudhalilishwa, mishahara duni na kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Mfano mzuri ni ule wa Joshua Karanjahi Waiganjo, polisi bandia aliyelindwa na maafisa wa daraja la juu la polisi na ambaye alikuwa akijulikana hata na wakuu wa polisi.
We have interdicted the following officers with the immediate effect to allow for thorough and conclusive investigations into this matter. Number one, Mr. John Mbijiwe, who is a Deputy Commissioner of Police and who is also deployed as the Provincial Police Officer of Rift Valley Province. The National Police Service Commission should retire Mr. John Mbijiwe, DCP, former PPO Rift Valley Province, and Mr. Rimi Ngugi, DCP, former Commandant STU, in the public interest.
Who are saying I'm fake. How can you be fake and you are traveling at the daytime? Going with the police vehicles, interacting with the other officers. Cannot be fake then you are doing all those things. Yeah. It was not fake. I was given through all these things by the police. They have not reported that there was a stolen uniform that Waiganjo was, which was wearing. So the Kenyans will know the truth. Yeah. How can you deny somebody and they authorized me to board on a police aircraft, a police helicopter? Is that possible? It is not possible.
Cha muhimu kwa sasa ni usalama wa taifa, na kila Mkenya anajiuliza, je, ni kiongozi yupi anayefaa na aliye tayari kuwalinda?